Mambo yako bomba, hemwa hemwa tena. Tangia juu tulipozindua kule Zanzibar kule mpaka leo unaona hemwa hemwa zinaendelea, na hemwa hemwa hizo haziwezi kuendelea hapa mpaka hiyo Jumapili tarehe 29. Tukitoka tarehe 29 tunakaa kama siku 8, 9, 10. Tarehe 10 tuna mechi ya kimataifa na wale wenzetu wa Nigeria. Mimi najua nikiangalia ile timu na jinsi nilivyosajili mimi, najua hii ni tishi ndugu yangu. Kwa hiyo mimi niko hemwa hemwa. Sio mimi tu, mpaka wana Yanga wote. Unaona bana, tunatembea vifua mbele kwamba sasa hivi ni mwendo wa kwenda kunyakua ubingwa uliopotea kwa wana wapotevu. Makombe yale yako porini, sasa tunaamua kuyarejesha nyumbani kwenye hadhi. Unajua kuna nyumba yenye hadhi na nyumba ambayo unajua kabisa nikiingia nyumba hii wanakaa vibaka na kina nani, unaona bana. Na ndio maana sasa hivi kule watu wengi washaanza kukimbia, kama unamuona Senzo kakimbia kule, unamuona Manara kakimbia kule, unaona bana kina Chama anazidi kukimbia kule. Kwa lile nyumba ndugu yangu limebaki lina nyufa hata sasa hivi watu wengi wanakimbia. Njaa kali, unaona bana. Makande kule amepalama kweli kweli ndugu yangu. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba welcome to the Young Africans, karibu timu ya wananchi. Unaona bana, huko Bongo mtu afukuze mtu, unaona bana, hii timu ya wananchi, kwa sababu nikimwangalia hata Manara mwenyewe watu wote nilikuwa nawaambia kwamba jamani, huyo mrembeza mwenyewe Yanga, watu walikuwa wanabisha, mwisho wa siku yule umemuona amepiga jezi za Yanga, unaona bana. Nikamwambia jamani, mnamuona Manara? Akamwambia bwana, ulisema. Nikamwambia nimwambie, nikamwambia mimi ndio mweo je, mimi nachunguliaga na mwangalia mtu hata ongeaji yake mimi najua kabisa huyu ni Simba, huyu ni Yanga, lakini mimi uongeaji wa Manara mimi nilikuwa nawaambia watu kila siku huyo Yanga, unaona bana. Lakini mwisho wa siku unajua alifichama fichama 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 fichama, mwisho wa siku ile kufichama fichama kumemshinda, kaja kukupuku yuko Yanga, unaona bana. Na ndio maana hata ile spira walipozungumza na babu akatoa mibomu pale, kaenda Ulaya kule amekaa, akamwambia nikitoka huko nakuja kutoa mibomu. Kumbe mibomu yenyewe sio mibomu kutoka mdomoni, hiyo mibomu kumbe kaja kuibukia Yanga, unaona bana. Kwa sisi kama wananchi, kwa sababu yeye mwenyewe kashasema jamani, yeye niko kwa nataka nilikuwa natumika vibaya, naomba mnisamee, na sisi tunasema kwamba hata andiko linasema kwamba msamee mtu 7 mara 70, na yule kashakosea kama si mara 10 tu, kwa bado karibu 60 na ngapi huko, 60 65 sijui huko, kwa bado sana. Kwa hapa sasa ndio inadhihirisha kabisa mwananchi tabaki kwa mwananchi na mnyama tabaki kwa mnyama. Ndio maana sasa hivi mjini kuna binadamu, wanyama wako porini, unaona Simba sasa hivi hawapo, wapo Mikumi huko, unaona pale. Wanabaki anazurura tu kama unamuona kapiga sisi kwenda Morocco, tulivyoona toto lile sisi tukapata na sisi tukagairisha tukarudi huko, sasa hivi tumeliacha peke yake na zurura. Sasa mimi na wasiwasi limeenda na vibali kweli kule. Maana sisi likakamata kaliweka ndani tukakosa kulifaidi hiyo tarehe 25 ya mwezi wa 9. Maana mimi na mnalo, maana nataka nilidunde dunde lile, maana sasa hivi nasikia kule zimebaki mbavu nyama zote atashachomwa chomoa. Sasa
Utopolo baada ya Manara kuacha Simba, nilifanya interview na wewe wiki mbili zilizoisha. Moja kati ya maneno ambayo uliyozungumza ni kwamba Manara amemnyea bosi wake ambaye ni Mo Dewji. Tetesi za kuja Yanga zilikuwa zinasemekana toka kipindi hicho. Ukasema endapo Yanga wakimkaribisha Manara atakuja kutunyea na sisi. Kwa hiyo viongozi wasimkaribishe huyo mtu afai. Leo Manara ameingia Yanga. Huoni ile ambayo unazungumza kama kuinyea Yanga itakuja kutokea tena, na leo na unaishangilia hiyo?
Unajua wakati mimi nilichokiangalia hata usemaji wake nimeangalia kwamba kule alikuwa anafanya kazi sio nyumbani. Ni sawa sana mtu amelala nyumbani kwake hapo anaamka anaenda ofisini. Kwa pale ofisini pale sio nyumbani. Ila nyumbani ni kule alikoamka. Na ndio maana hata siku moja mtu hawezi akafanya kazi hapo hapo kalala hapo hapo. Pale kuna mameza tu, ile ni ofisi bana. Unaona bana. Na ndio maana hata hapa tumefanya sherehe, lakini mwisho wa siku tushatimka hapo wote, tumebakia 10, sijui 10, 15, 20, watu wote washatimka. Lakini ikifikia muda yanabaki mameza tu. Kwa hiyo ina maana hata kule alipokuwa anatafuta yale maneno sasa kumnyia bosi wake alijua kabisa huku simekuja kufanya kazi, hata ni mnyenyewe, lakini nikirudi nyumbani kule ndo homeboys. Kwa hiyo mimi najua huku nyumbani hawezi kuja kukuchafua. Ila